Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha fika na kusalimia kwa upendo mkubwa namna hiyo. Rais mwenye upendo na Watanzania amejitoa kututumikia huyo. Sisikii vigelegele vya kutosha.
Machinga na kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa 100%. Maana wanasemaga tunapinga kila kitu. No, kuna vitu vingi sana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono. Vingi mno, lakini vile tunavyokuunga mkono hawataki kukwambia kwamba hivi wanakuunga mkono. Lakini kuna vitu vingi sana tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais, na hii haiondoi uhalali mdogo. Haiondoi uhalali mdogo wa kutoa mawazo yetu pale ambapo tunaona kwamba tutoe mawazo, na yote yanakuwa ni kwa unyenyekevu kabisa Mheshimiwa Rais.
Kwa wanambeya na Watanzania kwa ujumla, endeleeni kuiunga mkono serikali kwa kudumisha amani, upendo na kuulinda muungano wetu, na hasa tukizingatia umuhimu wa siku ya leo ambayo ni siku ya muungano. Napenda niwahakikishie Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kuenzi na kudumisha na kuimarisha muungano wetu. Yoyote mwenye nia ya kuvunja, inawezekana atavunjika mwenyewe. Sambamba na hayo, ninaomba pia kuwasihi wanambeya tuendelee kulipa kodi zetu zile zinazostahili kwa ajili ya kuimarisha na kuijenga uchumi wetu. Nataka kuambia ndugu zangu, nimekuja nyumbani, ninajisikia nyumbani. Asanteni sana, ndaga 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 fijo kabisa. Kwa ndugu zangu wana CCM, naomba mshikamane. Tatizo la wana CCM wa Mbeya, mnapiganaga vita ninyi kwa ninyi, na huu ndio ugonjwa mkubwa wa wana CCM wa Mbeya. Na saa nyingine huwa mna msemo wa kusema nafuu tukose wote. Ninawaeleza ukweli hapa hapa hadharani, mwenye kusikia na asikie. Kama message ni sent and delivered.